Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, wadhamini wa kipindi hiki kama kawaida ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA ambalo linapatikana Shunu katika manispaa ya Kahama, na tarehe 25 mpaka tarehe 30 kutakuwa na kongamano kubwa la kitaifa ambalo linaanza saa 2:30 za asubuhi, na kongamano hili linaambatana na kongamano kubwa la kina mama wa CGRA. Watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali watakuwepo wakiongozwa na mbeba maono Askofu Jovin Mwemezi. Kwa hiyo popote pale ulipo msikilizaji, unakaribishwa, hakuna kiingilio. Tafadhali ukifika saa 2 kamili itakuwa inapendeza zaidi. Wakati wa sifa na kuabudu upo, wakati wa neno, wakati wa maombi upo, ni vizuri sana. Lakini pia kutakuwa na shughuli mbalimbali za mikono. Mungu anabariki kazi za mikono yetu, kwa hiyo ni vizuri ukifika na ukajifunza pamoja na watu wengine. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, na leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom mtu wa Mungu.
Maranatha.
Karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu zikurudie wewe, ukiwa umeketi kwenye kiti cha enzi ukizungukwa na majeshi ya malaika walioko mbele za kiti chako cha enzi wakisujudu na kutupa taji zao wakisema, u mtakatifu, mtakatifu, uliyeko, utakaye kuweko milele yote, unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, ambaye mapenzi yako yanatimizwa duniani kama mbinguni. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako asubuhi ya leo ulioifanya kwa utukufu wako. Wewe ni Jehova Yawe, Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lake. Na Mungu umesema unatuwazia mawazo yaliyo mema, na asubuhi ya leo tukapate kuyajua yaliyo mema kutoka kwako Baba, tukapate kujifunza, tujifunze katika hali ya utii, unyenyekevu na kuyafanya yale uliyoyaagiza sawasawa na mapenzi yako. Baba, sitajikweza wala sitajiinua wala sitatoa utukufu wako, na mwanadamu yeyote ambaye atachukua nafasi yako, heshima, utukufu wako, hatapata kuishi. Baba, nisiwe miongoni mwa wale watakaojikweza wala kujitukuza juu ya kazi ya mikono yako. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya wale wote walio kinyume na mapenzi yako na wale walioko ambao ni mbwa mwitu wanaoshiriki kuangamiza ufalme wako na wakilitumia jina lako. Baba, ninaomba Tanzania iwe chini ya mamlaka yako na ubwana wa Yesu katawale, maana wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Asubuhi ya leo ninazidi kukabidhi kipindi hiki mikononi mwako na msikilizaji wangu popote pale alipo, ninaomba utege sikio pale ulipo katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi tukajifunze juu ya masomo ambayo katika kipindi cha Pata Ufahamu Roho Mtakatifu anayaleta kwetu ili tupate kujifunza na tuweze kumpendeza yeye. Na leo nitazungumzia dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Na labda niseme Mungu yupi? Mungu wa baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, sio Mungu mwingine. Na ndipo hapo tutakapoweza kuona dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Kwanza, mtumishi wa Mungu sio mtawala na wala hatawali watu wa Mungu au washirika wa kanisa.
Kwa nini mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu hatawali watu wa Mungu wala washirika wa kanisa? Kwa sababu, ngoja tuone Yesu anasemaje katika Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 25 na pia Marko sura ya 10 mstari wa 42 44. Tusome kwanza kitabu cha Injili ya Luka, baadaye turudi kitabu cha Injili ya Marko. Luka 22 mstari wa 25. Tuanzie labda mstari wa 24. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Yakatokea mashindano kati yao kwamba ni nani anayehesabiwa kuwa mkubwa. Akawaambia, wafalme wa mataifa huwatawala na wenye mamlaka juu yao huitwa wenye fadhili. Wafalme wa mataifa huwatawala. Twende kitabu cha Marko sura ya 10. Marko anaweza akawa ameandika vizuri kuliko jinsi ambavyo Luka aliandika. Marko 10 mstari wa 42 hadi 44. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikia. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Haleluya. Hayo ni maneno ya Yesu wakati akifundisha na kuliandaa kanisa juu ya masuala ya uongozi na maongozi. Yesu anasema wafalme wa mataifa huwatawala na wakubwa wao huwatumikia. Mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu na awe mtumwa wenu, awe mtumishi wenu. Lakini kwenu ninyi sivyo, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa mtu wa kwanza kuwa wa kwanza wenu atakuwa mtumwa wa wote. Mtumishi wa kweli hajifanyi kama bwana mtawala, mtu anayetisha, mwenye jina kubwa juu ya watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa juu ya watu wa Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mtawala juu ya watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hawezi kujiinua juu ya washirika kama rais wa nchi au rais wa watu. Viongozi waliochaguliwa wa kiserikali hawa wanapewa heshima tofauti na watumishi wa Mungu. Na hapa kutakuwepo na controversy, maana kuna watu ambao walishajifanya miungu watu au mabwana wa watu, kumbe wanamkosea Mungu. Nataka nirudie, mtumishi wa kweli hafanyi kama bwana. Kuwa bwana maanake kuwa mtawala juu ya watu wa Mungu. Mwanadamu hawezi kuwa mtawala juu ya watu wa Mungu, na hasa watumishi wa Mungu. Wao ni watumishi wa wote au watumwa wa watu. Hajinui juu ya washirika, hajiinui juu ya watu wa Mungu kama rais wa watu. Na hapa mimi sigusii juu ya masuala ya viongozi wa kisiasa. Nazungumza na dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Na hapa ndipo tutakapopima watumishi wa kweli wa Mungu ni wepi. Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai alisema, kwenu ninyi sivyo. Mchungaji Hatakiwi kuharibu sura ya Yesu machoni pa watu kama akitawala kama mkuu wa kijiji, kama akitawala kama hakimu, kama akitawala kama rais, kama akitawala kama kiongozi wa kisiasa juu ya watu wa Mungu. Mtumishi huyu kama akijifanya kuwa mkubwa na akatukuzwa, atakuwa ameacha tabia ya Yesu kama akijifanya mkubwa. Na kuna watu watajifanya wakubwa, watatangaza majina yao kwa ukubwa, watajiinua, watatukuzwa katika kanisa. Ndani ya nyumba ya Mungu hakuna mtu mkubwa. Haya yote ni makosa makubwa ambayo watumishi wa Mungu wameyafanya. Kama mchungaji akiwatawala watu kwa nguvu, aidha nguvu ya fedha, nguvu ya kimwili, nguvu ya ukali, ili aweze kuwatawala watu. Tunaona ufuasi. Niliwahi kufundisha juu ya somo la ufuasi na nikafundisha somo mwezi wa tatu, ilikuwa tarehe 13, usifuate dini ya ushirikina. Na tunaona watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu wakiwa ni washirikina na wakitumia nguvu za kuwatawala watu ambazo sizo za kimungu. Paulo aliandika juu ya huduma yake, si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu. Je, ni watumishi wangapi wanaojiita watumishi wa Mungu wanaokuwa wasaidizi wa furaha yenu au furaha yako? Ni watu wanaotawala imani za watu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe. Angalia mtu anayehubiriwa baada ya kuhubiri jina la Yesu. Utaona watu watangazaji wangekuwa wananihubiri mimi ndani ya redio, ndani ya televisheni, wangekuwa na mhubiri Mwemezi, lakini anayehubiriwa ni Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya kukomboa nafsi na roho za watu. Mtu yeyote anayejihubiri mwenyewe, anayejitangaza mwenyewe, hizo si dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Ni lazima tupambanue. Biblia inasema lazima tuwe na roho ya discernment spirit, tuweze kupambanua ni roho gani inayotawala watumishi wa Mungu ambao wanajifanya watawala juu ya kanisa la Mungu, wanaojifanya wakubwa wakitawala imani za watu, bali wasaidizi wa furaha yako. Na Mtume Paulo anaainisha, anasema, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Je, ni watumishi wangapi ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu? Tusoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 24. Na pia ukienda Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 5, Mtume Paulo anaandika na anaeleza huduma yake. Ukitaka kujua mtumishi wa kweli kweli, role model wa kanisa leo ambaye ni Mtume Paulo, akielezea utumishi wake na huduma aliyokuwa nayo ndani yake. Mtume Petro pia aliwaandikia wazee wa kanisa na akawaandikia wachungaji maneno yafuatayo: lichungeni kundi la Mungu lililo kweli, lililo kwenu. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na aliyeandika kitabu cha Waebrania kile cha mwisho alikuwa Mtume Petro. Waebrania sura ya 13 mstari wa 2.
Inapaswa mtumishi wa Mungu awe kielelezo kwa wana wa Mungu au kwa washirika wa kanisa, sio kujifanya bwana. Bwana Yesu anatufundisha tunapaswa tuwe watumishi au watumwa wa kanisa. Na nitazungumza kwa kusisitiza sana dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Kama kuna mwongozo ungeweza kulisaidia kanisa na hasa washirika wanaoitwa washirika wa kanisa, lazima wawe macho katika nyakati hizi za mwisho. Ni roho gani ya mpinga Kristo inayofanya kazi kupitia wanaojiita watumishi wa Mungu, wanaojifanya mabwana wakubwa juu ya mitaa? Tukienda kwenye kitabu cha Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 8, Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Kwa sababu upendo wake kwa kundi la Bwana, mtumishi wa Mungu atakuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kundi la Bwana, hata kama Yesu alivyofanya. Kama mtumishi ambaye hawezi kuona huruma juu ya roho za watu zinazoteketea, zinazoangamia, ili mradi yeye apate kila anachokikusudia, heshima, fedha, mali na kadhalika. Tunaona Mtume Paulo anaandika kwenye kanisa la Wathesalonike, ile kitabu cha kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Nasi tukiwatumainia kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa, si injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Pamoja na kuhubiri injili ya Mungu, bado alitoa na roho yake kwa ajili ya maisha ya watu. Kama mtu yuko tayari kuona watu wanakufa na yuko tayari kupata pesa kwa gharama yoyote, heshima na cheo, utukufu, lakini watu wakafa, huyo sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Mtumishi wa Mungu kweli kweli anawatumikia watu wa Mungu kwa upole na unyenyekevu. Na tukija kumaliza somo hili, tutaona kuna mahali ambako Mtume Paulo anaandika, anasema yeye hakutamani fedha wala mali ya mtu awaye yote. Hakuwa mwizi, hakuwa mnyang'anyi, hakuwa mdhulumati. Leo wanyang'anyi wako wangapi ambao wamejitoa muhanga kudhulumu, kuiba, kunyang'anya mali za washirika? Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunaona uongozi wa Roho Mtakatifu ukimfanya Mtume Paulo na Mtume Petro wakielezea kielelezo cha utumishi na dalili za mtumishi wa Mungu kweli kweli. Mtumishi wa Mungu kweli kweli huwatumikia watu wa Mungu, sio kuwatawala watu wa Mungu. Huwatumikia kwa upole na unyenyekevu, na yuko tayari kuyatoa maisha yake na roho yake kwa ajili ya watu hawa. Yesu anazungumza, tutaona huko mbele jinsi ambavyo aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na anazungumzia habari ya mchungaji mwema. Mchungaji mwema hayuko tayari kuona watu wanakufa, hayuko tayari kunyang'anya mali za watu kwa kutumia hila, uongo na udanganyifu wa namna yoyote ile. Na mwingine yuko tayari kuuza chochote ili mradi apate pesa na aondoke. Yuko tayari kuuza vitu na akawadanganya watu na akaondoka. Sasa mtumishi wa kweli wa Mungu anawatumikia watu wa Mungu kwa upole na unyenyekevu, bila kutamani kitu chochote, bila kutamani ukubwa na heshima ya namna yoyote, bila kuonyesha nguvu zake za kipesa wala nguvu zake za mali alizonazo. Mtume Paulo anaendelea kueleza kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 7. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7. Bali tulikuwa wapole katikati yenu, kama vile mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa kwanza. Mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi. Kwa maneno na matendo yake, Mtume Paulo alikuwa mtumishi wa kweli. Hakuchukiza dhamira za washirika wake au za watu wa Mungu aliowaongoza. Dhamiri zao zilimshuhudia kwamba mwendo wake ni safi kabisa katika sehemu zote. Kama kuna watu wana doubt juu ya tabia yako na mwenendo wako, matendo yako, mwenendo wako, unatakiwa ujirekebishe ili urudi kuwa mtumwa wa watu wote, mshirika wa washirika. Na tunamuona Mtume Paulo pia anaelezea kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 2. Leo tutakuwa na maandiko mengi ili kuthibitisha kujua mtumishi wa Mungu na dalili zake, ambaye ni mtumishi wa kweli. Tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Na leo uongo ndio umetawala na watu wengi, kwa sababu hawajui uongo ni upi na ukweli ni upi. Matendo yako na mwenendo wako ndivyo vitakavyothibitisha au dhihirisha dalili za utumishi wako wa kweli kweli. Mtume Paulo anasema tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila. Hila ni kitu ambacho kiko nyuma ya kusudi unalotaka kulitimiza au kulitekeleza. Hila ni udanganyifu au uongo uliojificha katika maneno yasiyokuwa ya kweli, ukijithibitisha kwamba wewe ni mtu wa kweli. Hila ni mtu ambaye anajifanya mwema mbele za watu, ana huruma mbele za watu, lakini nyuma kuna uuaji, nyuma kuna udanganyifu. Wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kwa mfano, nilikuwa nazungumzia juu ya huduma za roho za uongo, roho zidanganyazo, imani potofu na roho zidanganyazo na roho za uongo. Hila nyuma yake kuna udanganyifu na uongo. Unajificha kwenye vitu, unajificha kwenye miujiza. Miujiza sio Mungu peke yake anayetenda miujiza, hata shetani anatenda miujiza. Ukiona biashara kwenye neno la Mungu kunafanyika biashara, biashara ya aina yoyote ya vitu ambavyo vinatumika kwenye ibada, maombezi, kuna uganga humo ndani, kuna uchawi humo humo, kuna ushirika humo, ushirikina humo humo na kadhalika. Mtume Paulo anasema tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila. Hila ndio imetawala watumishi wengi wa Mungu, na wanalichanganya neno la Mungu na uongo. Leo uongo unaaminiwa kuliko ukweli, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. Dhamiri za watu lazima zishuhudie mbele za Mungu. Ninyi ni mashahidi pia jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. Hakuna sababu ya kumlaumu. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Ile Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 3.
Mtumishi wa Mungu halaumiki, hawi kwazo, haibi, hadanganyi, hafanyi vitu feki, hafeki watu, hana hila, hachanganyi neno la Mungu na uongo. Na hata Mungu ni shahidi mwenendo wake. Mtume Paulo akielezea ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, anaeleza kwamba Mungu ni shahidi. Mtumishi wa kweli wa Mungu hatafuti fedha, hatafuti fedha yako wala halengi fedha yako. Angalia katika kipindi cha mavuno katika mikoa ya Ziwa, ndipo mambo mengi yanayokuja mengi. Watumishi wa Mungu huja kwenye kipindi cha mavuno mwezi wa 6 wa 7, ndio utaona watu wanafurika kuja kanda ya Ziwa, kwa sababu watu wamevuna pamba, watu wamevuna mpunga, watu wamevuna mahindi, watauza, watapata pesa. Watu wanalenga fedha. Mtumishi wa kweli wa Mungu hatafuti fedha zako. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye si wa kweli analenga fedha yako, ujue hiyo sio dalili ya mtumishi wa kweli. Hatamani pesa zako wala hata kulazimisha umpe pesa kwa ajili ya huduma au maombi yake. Watu miaka ile nilitoa unabii miezi 6 kabla ya kitu fulani kutokea, na baadaye kikatokea. Watu walifia kwenye magodoro, pesa zilichukuliwa, watu jamaa akakimbia akawaacha. Na watu wengi kwa sababu wanaamini uongo kwamba ndio ukweli. Kuna msemo mmoja alikuwa ananiambia mwanajeshi mmoja, dada yangu alikuwa ananiambia kazi ya mjinga kuumia. Nafikiri alilipata huko jeshini. Kazi ya mjinga kuumia. Watu wengi wanapokuja kupoteza, na wakishapoteza ndipo wanapokuja kujuta. Majuto ni mjukuu. Angalia kwa mfano tapeli anakuambia maneno ya ulaghai mazuri tu na anakushawishi. Palipo na ushawishi wa namna yoyote, kukazia kushawishi, kushinikiza ili ukubaliane na yale tapeli anayoyazungumza, kuna kuwepo na nguvu kubwa inayotumika ya ushawishi na ulaghai. Na watu wengi huvutwa, akili zao huibiwa na kupuliziwa pepo la uongo ndani yao na kuamini uongo badala ya ukweli. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo anaelezea kwamba hatutakiwi kutamani pesa za watu, hatutakiwi kutamani kuwatawala watu au kuwalazimisha watu watupe fedha. Kuna ibada mbalimbali zinazofanyika. Wanapanga watu, mwenye 10,000 10,000 atoke mbele, mwenye laki atoke mbele. Huo ni wizi. Watu hawaendi kufanya changizo ndani ya nyumba za Mungu. Hatutakiwi kufanya hivyo. Kanisa kama linafanyika kama kituo cha kufanya biashara, basi tujue kwamba tunakwenda mbali. Vitu vinavyohusiana na ibada visihusishwe ndani ya nyumba ya Mungu, viwe nje ya nyumba ya Mungu. Tunamuona Mtume Paulo akielezea tabia na mwenendo wake, na tunatakiwa kujifunza kwa Mtume Paulo juu ya tabia yake. Anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 33, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Huyu mtumishi wa Mungu kweli kweli hakuwa na tamaa yoyote juu ya vitu vya watu. Mimi nimeombea watu wanaochimba madini wengi tu, wa dhahabu, wa almasi, na watu wanakuja na dhahabu zao na waombe. Sijawahi kuambia nipe kipande kidogo, sijawahi, hata pesa, hata pesa. Mtumishi wa Mungu hatafuti kujifanya kuwa tajiri kupitia huduma yake.
Kwako. Ukiona mtumishi anajifanya kuwa tajiri kupitia fedha yako katika huduma yake, hujue huyo si dalili njema ya mtumishi wa kweli wa Mungu. Hatutakiwi kujifanya matajiri au kujionyesha matajiri. Tajiri ni Mungu peke yake. Mkubwa peke yake ni Mungu. Aliye Bwana ni Yesu peke yake. Sisi wote ni watumwa wasiokuwa na faida. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Matendo ya Mitume sura ya 3, akimwambia yule kiwete aliyekuwa anatamani kuomba fedha au kupata fedha. Mtume Petro pamoja na mitume wengine walipokea pesa nyingi sana kwa ajili ya waamini maskini, lakini kumbe hawakuchukua pesa kwa ajili ya faida yao kujifanya matajiri. Na hapa kinachozungumza sasa hivi, mtumishi wa Mungu ana magari mangapi, ana fedha kiasi gani, anamiliki nini na kadhalika. Hatuoni mahali ambako mitume walijifanya matajiri kupitia zile sadaka walizokuwa wakipokea kutoka kwa washirika. Hawakuishi kwenye nyumba za fahari wala hawakuwa na walinzi binafsi kama ilivyo leo. Watumishi wa Mungu wanatembea na motorcade na misururu mikubwa, wanatishatisha watu. Au unafikiri Petro na Paulo wangeweza kuwa na magari mengi ya gharama kubwa sana, au kuishi katika nyumba za fahari, au kuwa na ndege za binafsi kama wahubiri wengine wa siku hizi? Je, unafikiri kuishi kwa fahari kama hiyo inawakilisha tabia ya Yesu Kristo au inawakilisha nini? Mtume wa Bwana au mitume wa Bwana walikuwa na moyo safi na walifanya huduma yao bila unyonyaji. Hawakuwanyonya watu. Leo watu wanatoa sadaka mpaka wanafilisika. Una sadaka mpaka ya kumaliza watu akili zao. Watu wakishatoa sadaka wanafilisika. Mimi nimeona wengi waliokuja hapa wanalia, hata pesa hawana ya kula. Wametozwa fedha za uongo, za hila, wakaibiwa na wakafilisika. Na wako watu wengi wanaenda kufilisika muda sio mrefu, mchache ujao wataenda kufilisika, ili mradi tu wagundue mtumishi mwenye dalili za kweli kama mtumishi wa Mungu ambaye nyuma yake hakuna hila wala udanganyifu. Mitume wa Bwana Yesu walikuwa na moyo safi, walifanya huduma yao bila unyonyaji. Leo tunaona unyonyaji mkubwa sana, kandamiza watu haki zao, kuwafilisi, kuwaibia, kuwadanganya kwa namna moja ama nyingine. Tusome Mtume Paulo akiwaambia kanisa la Korinto wa kwanza, wa Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18. Na tuanze wa Tesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Maana hatukuwa na maneno juu ya juu juu ya kuficha choyo. Kuna watu wana maneno ya juu juu yenye kuficha choyo. Yaani nimezungumzia juu ya hila. We jifunze juu ya hila. Nenda kwenye kamusi, kafungue kamusi ya Kiswahili au ya Kiingereza dictionary, tafuta neno choyo. Choyo ni kibaya ambacho kimejificha kwenye hila. Maana hatukuwa na maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Huyo ni Mtume Paulo anaeleza kwenye kanisa la Wathesalonike. Leo ni watumishi wangapi ambao wanasema maneno ya juu juu, wanathibitisha, wanajithibitisha wenyewe kwamba wao ndio wanaweza kuwa msaada wako, Wao ndio wana majibu yako. Wao ndio wana vitu vya kumaliza matatizo yako, magonjwa yako, umaskini wako. Hayo ni maneno ya juu juu yenye kuficha choyo. Ukisoma tena, Mtume Paulo analiandikia kanisa la Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 18, anasema basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilionao katika injili. Kuna watu wanatumia utimilifu wao kuhubiri injili kwa nguvu zao, kwa mali walizonyonya washirika wao, waliowaibia watu. Neno la Mungu dhidi ya wachungaji ambao wanawahudumia watu wake kwa ajili ya fedha zao na kujitajirisha wenyewe. Sisi wenzenu tunalima, tunafanya kazi za mikono. Neno la Mungu dhidi ya wachungaji ambao wanawahudumia watu wao, watu wa Mungu kwa ajili ya faida zao, kujitajirisha wenyewe. Tukasome Ezekiel sura ya 3 mstari wa sura ya 34 mstari wa 2 na wa 3. Bwana Mungu asema hivi: ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, lakini hamuwalishi kondoo, na mnawaacha kondoo hao mliowanyonyoa manyoya wapigwe na baridi hata kama wakifa. Haoni mtu ambaye hana dalili za Mungu kweli kweli, za utumishi wa Mungu kweli kweli, haoni hasara watu kufa, haoni hasara watu kufilisika, haoni hasara hata kama atawadanganya. Maana yeye akishaondoka anaondoka na upepo wake, anaondoka na waacha mnalia, mnaanza kunuunika. Mimi nimejitoa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sitaki kuja kulaumiwa kwamba nilikuja nikashiriki kumuibia mtu Kahama, nikamuuzia mtu chumvi, nikamuuzia mtu mafuta, nikamuuzia mtu maji, nikamwambia mtu alete kokoto na udongo wa nyumba yake, na hatimaye mtu huyo akafilisika na kuweka maagano na kuzimu, na familia yake ikaja kuangamia. Sitashiriki damu ya watu. Na kuna watu ambao wako tayari hata kumwaga damu za watu na waoni hata shida. Kuna mtu mmoja Dar es Salaam alikuwa kijana wangu mwimbaji, baada ya kupata maono akafungua kanisa, anajiita nabii muuaji. Sasa fikiria, nabii muuaji anaua watu gani? Anaua nini? Wana wa Mungu, lazima tuwe makini sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Bwana Mungu asema hivi: ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, lakini hamuwalishi kondoo. Leo watu watanyonyolewa na watabaki na baridi zao. Wao watachukua manyoya wakatengeneze masweta, watatengeneza makoti, watajivika. Na watu wanahusudu utajiri wa mtu, kumbe ni wawizi na unyonyaji. Mtumishi wa Mungu hatafuti vyake mwenyewe, maana wote wanaotafuta vyao wenyewe sivyo vya Kristo. Tutambue ya kuwa Mtume Paulo anasema wote. Basi kwa uhakika maana yake ni idadi isiyopungua wengi, maana wote lazima watumikiwe wote bila kubagua. Maana kuna sehemu nyingine utakuta matajiri wanapewa heshima zaidi, wanajulikana, wanatambulika zaidi, wanainuliwa zaidi, lakini mtumishi wa wote habagui watu. Ina maana ya kwamba watumishi wengi, yani wote ila Timotheo, walitafuta vitu vyao wenyewe, walitumia huduma yao kwa ajili ya faida yao wenyewe. Jambo la kuhuzunisha sana katika